Mama mboga wa Kikuyu na Wakalenjin wale wote wangepiga kelele wakisherekea, wakikubali kuwa wa taxman atakuwa anakuja kwa milango yao akisanya ushuru. Manake sisi tuliuona na macho ya baba Raila Amolo Odinga, alituelezea kuwa mimi nikiketi ninaona mbali sana mali wa vijana hata wakipanda mlima hawawezi ona. Siwezi pigia mwizi kura, na hata Ruto anajiita president. Those are self-imposed leaders kwa nation yetu ya Kenya. Sisi hatutakagi ujinga na mchezo kama hiyo. Sisi tunaambiaga mapolisi, panda Land Cruiser, rudi mahali umetoka. Na kama hawawezi rudisha chini, wa impose kwa hii territory ya Kenya kuna shareholders, watafute wale ma shareholders wa impose hiyo bill ya tax yao. William Ruto na mahali watu wanauawa hapo is like 100 kilometers, ni karibu sana, na yeye ndio president impose. Anachukua maaskari anapeleka Haiti, na yeye kwake home backyard yake watu wanakufa kila siku. Yeye ni mtu ako na akili upright. I'm Felix Odhiambo. I'm the currently ODM Youth Secretary General, Nakuru Town West. And I'm here today to talk about few issues emerging within our constituency and within our nation. I'll speak in Swahili so that the message goes to many people. Kwanza ni kwa hii mambo ya ushuru. Chochote kinachofanyika katika nchi hii ya Kenya, nchi ambayo ina demokrasia, iko na process. Nayo process ya ushuru nchini mwetu ilikuwa na process. Ilifika bungeni, ikakuja kwa wananchi. Sisi kama wale waliokuwa kwa Azimio, wale waliopinga, tukaelezea wenzetu waliokuwa kwa upande wa serikali kuwa hiyo bill itatusumbua na itatuletea gharama ngumu ya maisha. Nao wakatuambia kuwa hiyo ni maombi na si uchawi. Jana niliona kwenye televisheni mbunge wa Wakikuyu wa Kandara akisema kuwa yeye hajui hiyo ni nini, na anawaelezea Wakikuyu kuwa wasikubali tax itolewe kwa avocado. Nami nawaambia kuwa wangekubali, in fact wangepiga makofi wakiimba wakati wanaambiwa kuwa avocado yao na majani chai yao inaenda kupimwa kwa kilo na walipe. Mama mboga wa Kikuyu na Wakalenjin wale wote wangepiga kelele wakisherekea, wakikubali kuwa wa taxman atakuwa anakuja kwa milango yao akisanya ushuru. Manake sisi tuliuona na macho ya baba Raila Amolo Odinga, alituelezea kuwa mimi nikiketi ninaona mbali sana mali wa vijana hata wakipanda mlima hawawezi ona, na tukawaelezea waziwazi, wakakubali. Hawakukubaliana na sisi. Sasa saizi taxman ametoa kucha na anaanza na wale ambao walipiga yeye kura. Anaanza na Wakikuyu, anaanza na Wakalenjin, anakuja kwa mama mboga kuchukua percent 15. Mungu anasema kwa Biblia kuwa tutoe 10, lakini yeye anataka 15 kwa taxman, kwa jamii hii maskini. Pili, jana pia nikaona the self-imposed Gachagua anayejiita deputy president. Mimi sikupigia yeye kura na mimi siwezi pigia yeye kura, mimi siwezi pigia mwizi kura, na hata Ruto anajiita president. Those are self-imposed leaders kwa nation yetu ya Kenya. And that's why jana niliona Gachagua anasema ati hiyo mambo ya finance bill wanataka kuona kubadilisha kitu. So I was asking myself na wale ambao nilikuwa nao kuwa huyu Gachagua na wale wabunge wa Kandara wa Kikuyu walikuwa wamelala ama hawakusoma ile bill wakati sisi tulikuwa tunaisoma tukiwaambia ni mbaya? Hawakuisoma. Ni waliisoma, lakini sasa hawakuwa wamejua wanatuibia. Walikuwa wanajua wanaibia waliolala, lakini wakakuja wakagundua sisi hatujalala sana. Walitaka kutuibia, lakini sasa hatuibiki. So hiyo bill warudishe kwa parliament, in fact waiondoe kabisa, hatuitaki. Na ikiwa watafanya makosa wakuje na hiyo bill Nyanza, especially kwa Siaya County. Mimi nasema on this media, ikiwa watakuja kwa Siaya County na hiyo bill yao, hao taxmen sisi tutamalizana nao tu kwa ground. Sisi hatutakagi ujinga na mchezo kama hiyo. Sisi tunaambiaga mapolisi, panda Land Cruiser, rudi mahali umetoka. Na kama hawawezi rudisha chini, wa impose kwa hii territory ya Kenya kuna shareholders, watafute wale ma shareholders wa impose hiyo bill ya tax yao, wapate hiyo ushuru yao. Tena nilikuja nikaona kwa KRA appointment jobs, court ilikataza juzi na ilikuwa kwa media jana. KRA wamechukua 50.22% Ya Kenyans wakapeana kwa Wakikuyu na Wakalenjin, alafu wakachukua 49.8.78% wakagawa hiyo makabila ingine 42. Na hiyo imekuwa trend kwa Kenyan government since independent. Kuna report ilitolewa pia na Ipsos Synovate, ilikuwa inasema kuwa in police governance 60% ya police governance iko between Kikuyu na Kalenjin. Hiyo pia ilikuja ikatolewa na poll fulani hapa the opinion poll, sijajua jina vizuri, ilikuwa inasema kwa teaching department wale heads of schools, principals, deputy principals, vice chancellors, they are emerging from two communities, either Kalenjin or Kikuyu. So sisi tunajiuliza hii Kenya, is it for Kikuyu and Kalenjins? Thirdly, nasema hivi, uongozi wa Jamhuri ya Kenya haiwezi kuwa kwa jamii mbili. In fact, tunataka kutafuta the minority lead community to pay leadership ya national government. Haiwezekani kuwa sisi tangu tupate uhuru na tunasema sisi sasa tumepata uhuru kama jamii huru, tunaongozwa na makabila mbili. It's either Kikuyu or Kalenjin. It's either Kalenjin or Kikuyu. Alafu ikifika wakati ya kupiga kura wanakuambia wacha na ukabila, wachana na ukabila, na wao ni wakabila. Gachagua na William Samoei Ruto hatukuwachagua. Hata Chebukati anajua vizuri kuwa hatukuchagua Gachagua na Ruto, tulichagua Raila Amolo Odinga na Mama Martha Karua, lakini yeye alipokea kitu kwa mfuko akatangaza wale wengine, na ndio maana akaingia Nyazi. Na juzi Chief Justice huyo mwanamke alienda kwa parliament, wanapiga hesabu vile wanataka kuleta Wafula Chebukati kwa law akuje akuwe one of the high court judges, kwa sababu ule mama anataka kuretire na wachukue huyu mzee mwenye ako na kipara kubwa hii akuje akuwe Chief Justice baadaye, ndio tukue na problems 2027. Hiyo ni vitu tunajua na tunazijua from behind na hatutaki kuelezewa tena. Na mahali Kenya inaenda, sisi tunaona namna hii, ili mzee wetu Raila Amolo Odinga aishi na amani, wacha aende kwa that top seat ya AU. In that one we need unity, either Kikuyu, Kalenjin or anybody. Let us give Raila Amolo Odinga peace, aende AU. Then hii national politics ya chini hapa ibaki na sisi. Na sisi kitu tunataka kwa debe ya 2027, hatutaki Kikuyu ama Kalenjin kwa top seat. In fact, that one should be a disqualification. Whether wewe ni Samoei Ruto imposed ruler, whether wewe ni Gachagua imposed ruler, we don't want those names in that politics. We need someone from any other. Hata Mgiriama anaweza ongoza hata Masai. Hiyo ndio kitu sisi kama viongozi tunajaribu sasa kufanya. Ya nne na ya mwisho, gharama ya maisha imeenda juu, hatuna kazi, na serikali inasema iko na bill ya finance ya kujengia watu manyumba. So nilikuwa nauliza, mtu amekuwa daktari amesomea miaka 4, akikuja aende kwa mjengo? Mtu amekuwa kwa NYS amesomea mechanic, akirudi akitoka college aende kwa mjengo? Mjengo cannot be the solution. In fact, Kibaki when he was a president alikuwa kitu akasema anajaribu kutoa Wakenya ambao wako nje ya nchi kuwaleta kufanya kazi Kenya, manake wako na ideas na potential ya kufanya Kenya iendelee. Naye hiyo wakati Ruto alikuwa anasema kuwa haina haja Wakenya watolewe Kenya wapelekwe nje. Sasa saa hizi William Samoei Ruto is contradicting himself, akisema Kenya hakuna kazi, anapeleka watu kwa mijengo na anasema kuna kazi mingi kule nje. Yeye mwenyewe kuleta amani hapa North Rift, mahali yeye anaishi William Ruto, na mahali watu wanauawa hapo is like 100 kilometers, ni karibu sana, na yeye ndio president imposed. Anachukua maaskari anapeleka Haiti, na yeye kwake home backyard yake watu wanakufa kila siku. Yeye ni mtu ako na akili upright, ama yeye ni ule mtu alitoka kwa street akakuja akaingia kwa kiti? Nikimalizia, uongozi wa Nakuru County na uongozi wa ODM as a whole, wakati tunaenda kumsukuma kiongozi wetu President of the People Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa international politics ya African Union kama chairman, Uongozi wa ODM tunataka ifanye election ya amani. Hatutaki tukuwe na election ile ya vurugu, maanake tunajua wenzetu wale maadui wetu watakuja na interest ndani, waweke watu wao, tuanze kuvurugana, tuanze kupigana. Mimi kama kiongozi ya vijana ya Nakuru Town West, I was duly elected to be secretary of Nakuru Town West. There was no war, there was no fighting, there was no yelling. Na tunataka hiyo itoke juu. Kama Oparanya atasimama na Joho asimame, na yeyote yule ambaye ako kwa national delegation asimame, wache huo uchaguzi uwe wa amani, na yule ambaye atachaguliwa kama kiongozi wa ODM in national level akuwe akijua kuwa ODM is not a grassroots party. ODM is a national party ambayo imeshika Kenya mzima, na we need unification. Tunataka kwa ODM kwa kila county tuwe na maofisi, physical offices. Hiyo imekuwa shida yetu kwa sababu Nakuru County leadership pia imekuwa na problem and there is no physical office of ODM elsewhere. Na hiyo inafanywa na wale maadui wetu ambao hawataki sisi tusimame. Naomba na naomba serikali kwa hii, msilete mikono yenu michafu katika uongozi wa ODM. Msilete mikono yenu michafu katika kupiga kura na uchaguzi wa ODM. Na tusukume Raila Amolo Odinga aende AU na tubadilishe uongozi wa Kenya kutoka kwa makabila mbili na ingie kwa makabila mengine, na tukue na ODM grassroots level nominations na tuchague kila mtu katika uongozi wa ODM. Kwa hayo machache mimi nimeshukuru, lakini kile ninasisitiza na ninasisitiza na ninasisitiza, hatuwezi ongozwa na rais mwizi, hatuwezi ongozwa na naibu rais mwizi, hatuwezi ongozwa na watu ambao hawajui uongozi ni nini. Na kufikia hapo, Raila alituelezea na Uhuru Kenyatta pia akatuelezea kuwa mtatukumbuka. Naye Uhuru Kenyatta akaingia Nyazi, tunamkumbuka. Naye Raila Amolo Odinga anaenda AU, tutamkumbuka. Lakini hawa wezi wawili ambao tunawachwa nao katika uongozi wa Kenya, lazima tuwang'oe, either by blood or by peace. There is nothing on that. Kufikia kwa kuongoa William Ruto na Gachagua, hapo hata mimi nitajisacrifice kama Yesu Kristo, waondoke. Hapo nimemaliza ndugu zangu, na naomba amani kwa nchi na naomba amani kwa watu wote. Asanteni.